يقول رحمه الله تعالى: أما رسول الله فلم يكن يعرف شيئا مما فعله المشركون، ولم يكن خروجه إلا للعير. أما رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما متومه الله صلى الله عليه وسلم، فلم يكن يعرف شيئا مما فعله المشركون، hakuwa anajua kitu chochote katika yale waliyofanya washirikina, kwamba washirikina wamefanya jambo fulani, yani hakujua kwamba Abu Sufyan tayari ashakimbia, amegeuza njia yake ile ya kawaida, amepita njia nyingine, na wakati huo ameshamtuma Dhamdham aende Makka akatoe taarifa kwa watu wa Makka, na kwamba huko Makka kuna jeshi linakuja ambalo ni mara tatu yao. Jeshi lilitoka Makka kwa ajili ya kuja kuukomboa msafara wao dhidi ya Waislamu ni mara tatu ya Waislamu waliotoka. Hilo pia Mtume swalla sallam hakuwa analijua. Kwa hiyo hakuwa anajua chochote katika yale waliyofanya mushrikun. Walam yakun khurujuhu illa lil'ir, na hakukuwa kule kutoka kwake, hakukuwa kutoka kwake isipokuwa ni kwa ajili ya msafara wa chakula, ule msafara wa biashara ndio aliokusudia. Faaskara bibuyuti suqya kharij almadina, akaweka kambi buyuti suqya nje ya Madina. Wasta'rada aljaysh, akalikagua jeshi. Wasta'rada aljaysh, na akalikagua jeshi. Faradda man, akamrejesha, akamrudisha yule ambaye laisa lahu qudratun ala alharb, hana uwezo wa kupigana. Laisa lahu, hana yeye, qudratun, uwezo wote, ala alharbi, juu ya vita, ambaye hawezi kupigana. Akaweka kambi pale Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akalipanga jeshi, akaanza kumkagua mmoja mmoja. Wewe rudi, Abdullah ibn Umar rudi nyumbani, bado mdogo wewe, wewe fulani rudi. Abdullah bin Umar alirudishwa vita hivi, bado mdogo wewe rudi nyumbani, fulani wewe rudi nyumbani. Faradda man laysa lahu qudratun ala alharb, akamrudisha yule ambaye hana yeye uwezo wowote juu ya vita. Thumma arsala, au yule ambaye hana uwezo wa vita juu ya kupigana. Thumma arsala ithnain, kisha akawatuma watu wawili, yatajassasani al-akhbara anil 'iri, hali ya kuwa wanapeleleza habari kuhusu msafara. Wapeleka watu kutajassas, kufanya ujasusi na kutaka kujua habari za msafara ulikuwaje. Falamma balagha ar-rawha, walipofika sehemu za ar-rawha, jaahu al-khabaru bimasiri quraish liman'i 'irihim, zikamjia yeye habari za kutoka makuraish kwa ajili ya kuutetea msafara wao. Alipofika ar-Rawha, Mtume sallallahu alaihi wasallam, jaahu al-khabar, zikamjia yeye habari bimasiri Quraish, kutoka makuraish, liman'i irihim, kwa ajili ya kuutetea msafara wao. Wajaahu mukhbirahu, wakamjia yeye wale watu wawili wenye kumpa habari, majasusi wale. Arsala ithnain, peleka watu wawili. Sasa mukhbirahu, wawili wenye kumpa habari, bi anna al-ira satasilu badran ghadan au ba'da ghadin, kwamba ule msafara utafika pale Badri kesho au baada ya kesho, kwa maana kesho kutwa utafika kesho au kesho kutwa. Fajamaa alayhi salatu wassalam kubara aljaysh, akawakusanya Mtume alayhi salatu wassalam wakubwa wa jeshi. Waqala lahum, na akawaambia wao, ayuha nnasu, enyi watu, inna Allaha qad wa'adani ihda at-ta'ifataini, hakika Allah ameniahidi mimi moja kati ya makundi mawili. Allah subhanahu wa ta'ala ameniahidi mimi moja kati ya makundi mawili, annaha lakum, kwamba kundi hilo moja katika hayo mawili ni la kwenu. Al-iru au an-nafiru, Msafara wa biashara au msafara wa vita, mtakutana nalo moja katika makundi hayo mawili. Fatabayyana lahu alayhi salatu wassalam, ikambainikia yeye mtume alayhi salatu wassalam, anna ba'dahum yuriduna ghayra dhati shauka, kwamba baadhi yao walikusudia msafara, kundi lisilokuwa na nguvu, lisilokuwa na silaha, kwamba sisi tumetoka tukijua kwamba tunaenda kupigana na watu katika msafara wa vyakula tu. Sasa vipi tena? Wa hiya al-iru dhatu ghairu dhati shauka, nao ni ule msafara wa chakula. Liyastainu bima fiha min al-amwali, ili wapate msaada kwa kile kilichomo ndani yake katika mali. Liyastainu, ili wapate msaada, bima fiha, kwa kile kilichomo ndani ya msafara huo, min al-amwali, katika mali. Faqad qalu, hakika walisema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, halla dhakarta lana alqitala, mbona huja tutajia sisi mapigano? Halla dhakarta lana alqitala, mbona huja tutajia sisi mapigano? Fanastaidda, ili tujiandae. Fanastaidda, alfa'u fa'u sababiyya, wanastaidda fi'lun mudhari'un mansub mudmara wujuban ba'da fa'i sababiyya, kwa sababu kuja baada ya halla litahdhir. Fanastaidda, ili sisi tujiandae. Mbona kututajia kwamba jamani tunda huko kuna vita, tukabeba silaha zetu kabisa ya Rasulullah, mbona kutufanyia hivyo? Wajaa misdaqu dhalik qawluhu ta'ala, ukaja usadikisho wa hilo kauli yake Allah, hali ya kuwa imetukuka. Ikaja kauli yake Allah kuwa ni usadikisho wa hilo aliposema, wa idh ya'idukumullahu, kumbuka alipowaahidi nyinyi Allah, ihda taifataini, moja katika makundi mawili. Alipowaahidi nyinyi Allah moja kati ya makundi mawili, annaha lakum, kwamba hilo kundi moja ni lenu. Watawadduna anna ghaira dhati shaukati takunu lakum, na mnatamani mnapenda kwamba lile lisilokuwa na silaha ndiyo la kwenu, kwamba ndiyo liwe la kwenu. Mnatamani kwamba mngekutana msafara tu bila kuwepo vita, lakini ndio shatokea. Thumma qama al-Miqdad ibn al-Aswad radiyallahu anhu faqal, kisha akasimama al-Miqdad ibn al-Aswad radiyallahu anhu akasema, ya Rasulullah, imdhi lima amaraka Allah, ewe mtume wa Allah, nenda kwenye lile ambalo pitisha, imdhi lima amaraka Allah, pitisha lile ambalo amekuamrisha wewe Allah. Fa wallahi la naqulu laka kama qalat banu Israila li Musa, ninaapa kwa Allah hatutakwambia wewe kama walivyosema wana wa Israil kumwambia Musa alayhi salatu wassalam, fadhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe na Mola wako mkapigane, inna hahuna qa'idun, hakika sisi tuko hapa ni wenye kukaa. Banu Israila walimwambia hivyo Nabiullahi Musa walipoambiwa udkhulul ardha almuqaddasata allati kataba Allahu lakum, idh qala Musa wa idh qala Musa liqaumihi ya qaum udhkuru ni'mata Allahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum muluka wa ataakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin ya qaumi udkhulul ardha almuqaddasata allati kataba Allahu lakum ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون.
Qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa baina alqaumi alfasiqin. Kwa Bani Israili walifikia hivyo, anawabembeleza Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam, ingieni katika ardhi iliyokuwa takatifu, ardhi almuqaddasa ambayo Allah amewaandikia hii nchi yenu, ingieni, nendeni mkapigane. Akamwambia sisi hatuwezi kuingia humo mpaka hao watoke, wakitoka sisi tutaingia. Watoke hao Amalika watoke, wakishatoka sisi tutaingia na vitu na vyombo vyetu tutaweka, tutakaa pale. Watu wawili katika watu wema akiwemo nani? Yusha bin Nun akawaambia ingieni katika mlango tu, mkiingia tu basi nyinyi mtakuwa ni wenye kushinda na mtegemeeni Allah peke yake. Lakini wao wakasisitiza wakasema sisi hatutaingia, hatuingii katika nchi hii, nenda wewe na Mola wako aliyekutuma, nendeni mkapigane huko, mkishamaliza vita sisi tuko hapa tuwasubiri, mkimaliza mkishinda sisi tutakuja. Bani Israila walimwambia hivyo Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Sasa Al-Miqdad ibn al-Aswad kwanza alisema Abu Bakar, akasema mwingine alikuwa ni Umar, kisha akasema Al-Miqdad ibn al-Aswad, maneno mazuri kabisa, mpaka Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu alipomuona Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofurahishwa na maneno ya Al-Miqdad akasema natamani ningekuwa nimeyasema mimi maneno yale, ili Mtume sallallahu alayhi wasallam afurahi kama alivyofurahi kwa maneno ya Miqdad. Kwa hiyo Miqdad alisema maneno haya, Rasulullah, pitisha lile ambalo amekuamrisha wewe Allah, na apa kwa Allah, sisi hatutasema kama walivyosema wana wa Israila kumwambia Musa, nenda wewe na Mola wako mkapigane, hakika sisi tuko hapa ni wenye kukaa. Sisi hatuwezi kusema hivyo, lakini sisi tunakwambia idhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe na Mola wako mkapigane, inna ma'akuma muqatilun, hakika sisi tuko pamoja na nyinyi ni wenye kupigana pia, tutashirikiana wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mola wetu akiwa pamoja na sisi, haturudi nyuma sisi. Wallahi lau sirta bina, tunaapa kwa Allah, lau ungekwenda na sisi, ungetupeleka sisi ila barkil ghimad, mpaka barkil ghimad, lajalatna ma'aka, tungechapa mwendo pamoja na wewe. Lajaladna, sio lajadalna, jadalna ingekuwa tungejadili sasa. Lajaladna ma'aka, tungechapa mwendo pamoja na wewe, min dunihi hatta tablugha, nyuma yake mpaka tukaifikia hiyo barkul ghimad. Yani ukisema twende huko, wacha hapa karibu, sema kilomita ngapi sisi twende tu pamoja na wewe, haturudi nyuma sisi. Fadaa lahu bikhair, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwombea khair Miqdad bin al-Aswad. Thumma qala ashiru alayya ayuha an-nas, kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, niashirie, niambieni mimi enyi watu. Wa huwa yuridu al-ansar, na hali ya kwa yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam anawakusudia ansar, kwa sababu wote waliozungumza walikuwa ni katika al-muhajirun. Haona ansari wamekaa kimya, na katika al-Aqaba kule walikula kiapo cha utiifu na kwamba wao watamnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam kama watakavyowanusuru wake zao na watoto wao, kama watakavyozinusuru familia zao, lakini ndani ya Madina. Nje ya Madina hawakusema kitu. Sasa hakutaka kuwalazimisha, ataka kusikia kutoka kwao wana lipi la kusema, mbona muhajiruna washasema. Lianna bai'ata al-aqabati, kwa sababu kiapo cha utiifu cha al-aqaba, rubbama yufahamu minha, huenda kingefahamika kwa kiapo hicho, annahu la tajibu alaihim, kwamba hakupasi juu yao nusratuhu, kumnusuru yeye, illa ma dama baina adhhurihim, isipokuwa atakapokuwa muda wa kuwa yuko pamoja, yuko mbele yao, yani yuko kwao. Labda kile kiapo chafahamika hivyo. Fa inna fiha, hakika kuna kati ya hiyo bai'a, katika hiyo bai'a kuna maneno haya, ya Rasulallahi, ewe mtume wa Allah, inna buraa'u min dhimmatik, Hakika sisi tuko mbali na dhima yako, hatta tasila ila darina, mpaka utakapofika katika mji wetu. Maadamu uko huko Maka nje ya Madina, sisi hatuwezi kukunusuru, hauko katika dhima yetu. Lakini ukishakuja katika mji wetu, basi wewe ni wetu. Fa idha wasalta ilaiha, utakapoufikia huo mji wetu, fa anta fi dhimmatina, basi wewe uko katika dhima yetu. Namnauka, tutakulinda, mimma namna'u minhu abnaana wa nisaana, kwa kile ambacho sisi tunawalinda kwa kitu hicho watoto wetu na wake zetu. Katika kile kiapo maneno haya yalipita. Sasa isije kafahamika kwamba hata baada ya hijra ulinzi wao na nusura yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ndani ya mji wa Madina tu. Sasa takuwasikia. Faqala Sa'd ibn Mu'adh, akasema Sa'd ibn Mu'adh al-Ansari radhiyallahu anhu, sayyidul Aus, bwana au kiongozi wa kabila la Aus, kaannaka turiduna ya Rasulullah, kana kwamba wewe unatukusudia sisi ewe mtume wa Allah. Faqala ajal, akasema ndiyo. Faqala Sa'd, akasema Sa'd radhiyallahu anhu, qad amanna bika, hakika sisi tumekuamini wewe, wasaddaqnaka, na tumekusadikisha wewe, wa a'tainaka ala dhalika uhudana, na tumekupa juu ya hilo ahadi zetu sisi. Wa a'tainaka, na tumekupa wewe, ala dhalika, juu ya hilo, uhudana, ahadi zetu. Famdhi lima amaraka Allah, lipitishe lile alilokuamrisha wewe Allah. Fawalladhi ba'athaka bilhaq, ninaapa kwa yule ambaye amekutuma wewe kwa haki. Law ista'radta bina hadha albahr, lau unatuonyesha hii bahari, fakhuttahu, ukaingia hiyo bahari, lanakhudhannahu ma'ak, basi wallahi tutaiingia bahari pamoja na wewe. Tutakuona hivi uingie kwenye maji, kwa huyo wavuka, huyo wazama, sisi tuko na wewe hatua kwa hatua, haturudi nyuma. Fawalladhi ba'athaka bilhaq, na apa kwa yule ambaye amekutuma wewe kwa haki, amekupeleka wewe kwa haki. Law ista'radta bina hadha albahr, lau ungetuonyesha, unatuonyesha hii bahari, fakhuttahu, ukaiingia hiyo bahari, lanakhudhannahu ma'ak, basi wallahi tungeingia pamoja na wewe. Wama nakrahu an takuna nalqa aladuwa bina ghada au talqa aladuwu bina ghada, na wala hatuchukii sisi kuwa atakutana adui pamoja na sisi kesho. Hata kesho tuko tayari kupambana na adui yetu. Inna la subrun inda alharb, hakika sisi ni wenye kusubiri. La subrun inda alharb, hakika sisi ni wenye kusubiri kwenye vita. Sidqun inda alliqa, ni wa kweli wakati wa kukutana na maadui. Walaalla Allaha yurika minna, na huenda Allah akakuonyesha wewe kutoka kwetu, ma, jambo ambalo taqarru bihi ainuk, litatulizana kwa ajili ya hilo jicho lako, utafurahi. Huenda Allah akakuonyesha kwetu jambo ambalo litalifurahisha jicho lako. Fasir ala barakatillah, basi nenda kwa baraka ya Allah, sisi pamoja na wewe. Haya ndio maneno ya kiume, maneno ya kishujaa ambayo alikuwa anayasubiri Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa al-Ansar. Akayasema Sa'd bin Mu'adh, fa ashraqa wajhuhu sallallahu alaihi wasallam wasurra bidhalik, ukametameta ukatoa nuru uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akafurahishwa na hilo. Wasurra bidhalik, na akafurahishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hilo, akafurahi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wanajua kwamba huku kunakokwenda watu wanapokwenda ni kwenye kifo, ima wao kuuawa wao au wao kuua, kujeruhiwa au wao kujeruhi. Vita ndivyo vilivyo, na vita vyenyewe vya mapanga, mpaka mkutane hivi uso kwa uso, mapigana, piga nikupige, piga nikupige. Si kwamba wakaa huko wamejificha alafu wabonyeza kitufe tu tabu, laruka kombola huko bwa, laua watoto, laua kadha. Ndio vita vya leo wanavyopigana vya kilimwengu. Wanaua labda mtaa mzima ukaangamizwa mpaka sisimizi wake.
Miji ikaungua, majumba yakabomoka. Vita vya zamani, mwataka vita, tokeni wanaume kwa wanaume huko mbugani, mpigane mapanga na mavisu, atakayeshindwa basi atakuwa kashindwa huyo. Ni vita vigumu sana. Kwa hiyo wao walikuwa wakijua hilo, lakini walikuwa wako tayari wakakhitari mauti kwa kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuunusuru Uislamu. Kwa hiyo wamefanya kazi kubwa sana mpaka hii leo tukawa sisi tuko hapa tunatanaam kwa neema ya Uislamu. Yale tunaamrishwa ya kawaida tu ambao wao washavuka hapo, sisi ndo tunapambana nayo na nafsi zetu. Jamani, hii ni sunna. Wajua bwana, mambo mengine kidogo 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 kidogo, na mauti wakati wote atafika. Sasa hao wangesema basi ya Rasulullah, sisi tungerudi kwa sababu kutuambia bwana kama kuna vita. Labda bwana akamwambieni mtume, nyinyi viongozi kamwambieni Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakutuambia bwana kama kuna vita, sisi tungerudi tukaaga wake zetu, tukachukua silaha tukaja. Sasa tukiuliwa huku hatujaaga, ungetafuta nyudhuru, sio? Au wangesema kama walivyosema Banu Israili, lakini la, wakasema maneno mazito ya kumfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kadhalika wakatoa ahadi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala'alla Allah yurika minna ma taqarru bihi aynuk, fasir ala barakatillah. Kwa hiyo ni maneno ya kisawasawa ambayo yamezungumzwa na Al-Miqdad bin Aswad kabla ya hapo, na hapa ameyazungumza Sa'd bin Mu'adh radiyallahu anhuma wa an jami'i ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah katika darasa itakayokuja tutakuja kusoma waqala kama fil Bukhari abshiru wallahi kaanni anzur ila masari'il qaum. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka alama kabisa, fulani atakufa hapa, fulani atakufa hapa, fulani, na hakuna aliyepetuka hata mmoja sehemu yake aliyowekewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndipo atakapoanguka Abu Jahli, hapa atakufia hapa, na hapa atakufa Umayya ibn Khalaf, hapa hivyo hivyo, kila mmoja kama. Na kweli hakuna aliyevuka katika eneo alilowekewa qadra unmula au qaida unmula, kila mmoja alianguka pale pale alipopangiwa kwamba atakufa. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.